Kusini kule, kwamba ukubwa wa meli ile kwa miundombinu iliyokuwepo wakati huo isingeweza kuiaccommodate ile meli. Kwa hiyo ikalazimika tuanze kufanya mabadiliko ya hii miundombinu yetu. Idadi ya abiria ambao walikuwa wanasafiri kwa mwaka kutoka idadi ya abiria kutoka kwenye abiria 1,640,000 abiria watakaosafiri kwa kutumia miundombinu ambayo itakamilika itadabo mara mbili, kwa sababu kwa sasa hivi ilivyo katika hali ya kawaida meli hii inasafirisha abiria 600 kwa siku, lakini ile meli kubwa itakuwa ina uwezo wa kusafirisha abiria pamoja na mizigo, abiria peke yake 1200 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo miundombinu hii itakavyoongeza tija kwenye usafirishaji wa.
Matarajio ni kwamba meli ikikamilika na miundombinu ikikamilika, ambao kufikia mwakani mwezi wa 4 tunategemea itakuwa mradi ushakamilika, itasaidia kuongeza idadi kubwa ya abiria ambao wanahudumiwa katika bandari zetu za Ziwa Victoria, lakini pia kuongeza kiwango cha shehena ambacho kinahudumiwa katika bandari zetu za Ziwa Victoria. Kwa mfano, kwa idadi ya abiria 1640, ukipiga hesabu zako mwanahabari, unaweza kuona kwamba tuna mategemeo ya mara mbili kama sio mara mbili na nusu au mara tatu ya abiria ambao tutahudumia hapo mwakani kama mradi ukikamilika. Kwa hivyo kipekee kama TPA tunashukuru sana serikali, maana uwekezaji huu mkubwa wa bilioni 60 utakuja kuleta tija kubwa sana kwa uchumi wa wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa, hususan jiji hili la Mwanza, mkoa wa Kagera na mikoa mingine jirani, lakini pia utasaidia na kuchochea uchumi wa maeneo mengine, maana bandari ni kichocheo cha maendeleo katika sekta nyingine mbalimbali.